Tulijifunza somo linalosema vishindo vya watesi wako visikufarakanishe na kiti chako cha ufalme. Sio kiti cha kifalme, kiti chako cha ufalme. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti kati ya kiti cha kifalme na kiti cha ufalme. Haleluya. Kiti cha kifalme maana yake ni kitu cha kawaida, ni object, sio authority, sio mamlaka. Tunapozungumza kiti cha ufalme, maana yake tunazungumzia mamlaka, tunazungumzia utawala, nguvu ya kutawala. Haleluya. Uwezo wa ufanisi katika mambo. Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu anapokuwa amekukusudia uwe mtawala, kuna namna ambavyo watu wengine watajikwaa kwako, lakini pia unaweza kuwa sababu ya watu wengine kuteseka ili wewe ufanyike kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Unapoona familia yako inateseka, mnakosa chakula, mnakosa mavazi, wengine mnakosa kazi, na ukagundua kwamba tatizo ni wewe, usije ukafikiri ni kwa sababu Mungu amekukataa. Elewa wazi kwamba wakati mwingine wengine watalazimika kuteseka kwa sababu ya ukuu ulionao, ili baadaye Mungu atakapokuketisha kwenye kiti chako cha utawala ufanyike kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Jifunze kuelewa wazi kwamba Mungu akiahidi jambo lolote katika maisha yako atalitimiza. Haijalishi misukosuko gani utakayokutana nayo, haijalishi ni muda gani utakaolazimika kusubiri, haijalishi ni watu wangapi watakaoumia kwa ajili yako, haijalishi wengine watakatwa vichwa, lakini Mungu atalazimika kukupa hiyo nafasi aliyokupa bila kuangalia mambo yatakayotokana na gharama inayotakiwa kulipwa kwa sababu ya kiti chako cha kutawala. Elewa wazi mambo unayoyapitia, unayapitia kwa sababu kuna mahali pa utukufu Mungu anakokupeleka. Na ndio maana maumivu unayoyapata ni makali, wengine hawawezi kuyaelewa hayo. Unapokuwa unapita kwenye vipindi vigumu na unaelewa wazi kabisa kwamba kuna ahadi Mungu amekuahidi, ujifunze kutokuwa na tabia ya kuwa na marafiki wengi. Haleluya. Jifunze kutokuwa na marafiki wengi wakati Mungu anapokuandaa kwenda kwenye utukufu wako. Kwa nini? Kwa sababu marafiki wengine hawajawahi, si miongoni mwa watu walioandaliwa kuwa watawala au kuwa wakuu. Kwa hiyo aina ya majaribu unayoyapitia hawajawahi kuyapitia. Hawawezi kuwa na kitu cha kukusaidia wakati wa kuandaliwa kwako. Watu wakuu siku zote kabla hawajafikia kwenye ukuu huwa wanapitia vipindi vigumu, vipindi vya kukataliwa, vipindi vya kudharauliwa kabla ya kufikia kwenye nini? Kwenye eneo lao la utawala. Kabla Mungu hajakufanya kuwa kichwa, lazima ukubali matokeo yatakayotokana na kuandaliwa kwako kufikia kwenye kile kiwango unachopaswa kufikia. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba utakalia kiti cha utawala, utainuka kwenye hali ya utukufu kabla ya kudharauliwa. Lazima ukubali kwanza kudharauliwa. Jambo la pili, lazima ukubali kukataliwa. Jambo la tatu, lazima ukubali kuwindwa, kuuawa usiku na mchana. Jambo la nne, lazima ukubali kupoteza kila kitu ulicho nacho. Jambo la tano, lazima ukubali kutengwa na watu wa thamani uliowategemea zamani. Jambo la sita, lazima ukubali nafsi yako iwe hatarini ili uwe salama baadaye. Jambo la ngapi? La saba, lazima ukubali kufa kila siku ukichuchumilia ile nafasi ambayo Mungu amekuandalia isipotee. Kufa kila siku maana yake ni kwamba usijihesabu kuwa kitu. Ikibidi kulala pangoni kwa sababu ya kukimbia kwa vile ambavyo Mungu ameruhusu jaribu lije la kukuandaa, lala pangoni.
Ikikubidi kulala kwenye mtaro, don't care, we lala tu, kwa sababu kesho utalala juu ya ghorofa. Sikiliza, heshima haiji wakati wa heshima. Heshima inakuja wakati wa heshima, na haiwezekani kulazimisha wakati ambao Mungu hajaukusudia. Wakati mwingine tunakosea, tunapoona mambo hayako sawa, tunaanza kutafuta mbinu za kulazimisha mambo. Wakati unapolazimisha mambo yawe kama unavyotaka kabla ya wakati wa Mungu, hapo ndipo tatizo linapoanzia. Wengi wetu huwa tunatamani tufikie kwenye peak. Mtu akikuona akuone wewe tu, mtu akiangalia mlimani akuone wewe tu. Lakini elewa wazi kwamba kila unapoonekana mlimani kabla ya wakati wa kumiliki mlima, kuna gharama lazima utakubali uipitie. Okay, na ikiwezekana umefikia kwenye kilele cha mlima kabla ya wakati sahihi, maana yake ni kwamba mashambulizi umeyavuta mahali yalipojificha. Kutengwa ni jambo la kawaida, kukataliwa ni jambo la kawaida, kusumbuliwa na kusukwasukwa lazima ukubali ili ufikie kwenye hatma ambayo Mungu amekusudia. Na haijalishi ni muda gani, kwa sababu anayejua kipimo cha kiwango utachopaswa kwenda cha utukufu wako ni Mungu. Vile vile kwa kadiri ya kiwango cha ukuu wako ndivyo kiwango cha majaribu yako yatakavyokuwa. Ndio maana haiwezekani Mungu akufanye kuwa baraka kabla hujawa laana kwanza. Haiwezekani Mungu akufanye kuwa mtu wa watu ghafla bila kukataliwa kwanza. Haiwezekani Mungu akuvike mavazi ya heshima kabla ya kuachwa uchi kwanza. Haiwezekani Mungu akulishe chakula kinono cha kifalme kabla ya kulala njaa kwanza. Haiwezekani Mungu akumilikishe vitu kabla ya kupoteza kwanza. Nataka nikupe siri. Wakati unapoona mambo yanaenda tofauti na vile ulivyokusudia, usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Wanaokata tamaa ni watu ambao hawaoni mbele. Watu wote wanaona mbele, wajapopitia changamoto huwa wanajitia nguvu katika Bwana. Wanasema haya, ngoja nione yatakavyokuwa, kwa sababu najua kuna mpango Mungu ameuandaa katika maisha yangu.